Mko na ma workmate wenye mko na any workmate, akuwe Mfilipino, akuwe Mkenya, akuwe wa wapi, bora tuko na workmate. Na maybe huyo workmate ulimpata kwa hiyo nyumba, yeye anaelewana sana na madamu wako. Hii video ni wewe nafanyia. Sana sana wenye mko na Philippines, tunajua watu venye wanakuanga ya vibelembele like mimi sikataingi, nasemanga ukweli that kwa Filipino ni hard working, very hard working, but kuna ile wivu, vitina, wa racist zote, wako na uracist mwingi, wako na wivu, wako na fitina, chuki ni wako nao kwa wingi. So if uko na mmoja kwa nyumba, kuanga careful in everything you do with them. Sana sana wakati wanakupea kitu, kuna au mwenye anaweza kupea kitu ya kukula, sometimes they pretend to be so nice, anakupea kitu unakula direct hata bila kufikiria. Kuangeni careful. And kwa nyumba yenye niko saa hii, kumbuka siko Saudi, saa hii siko Saudi. Kwa nyumba yenye niko saa hii kuna madriver wanne, mmoja ni Mghana, watatu ni wa Pakistan. Mghana sana sana wanaishingi separate juu wote hawafanyii mtu mmoja, ni building moja but hawafanyii mmoja. Kuna mwenye anafanyia mama wa huku, Mghana anafanyia mama wa huku kwenye niko, mama mkubwa kumbeba and vitu, so anakaa peke yake juu anaprovidiwa mahitaji yake na mama. I know kama mnaelewa. Then kuna hawa Pakistani wako kwingine juu wao wanafanya kwa like ni nyumba tu tofauti, ile mambo ya boma hawaelewanangi wote juu kuna bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu hivyo, so hawapatani, kila mtu anaweka wafanyikazi wake kando. And then ika happen jana, Mpilipini, huu Mpilipino anakuanga like ile hata chakula kupea mtu ni shida. This lady ana prefer chakula iharibike atupe than apee mtu akule. Na mind you, huyu mama ananga hizo story. Huyu mama ni mtu mwenye ananga uracist. Huyu mama ni mwenye anakuanga mzuri through na watu, anything you want anakupea. So kulikuwa na maziwa ya mkebe and the maziwa ilikuwa expired last year November. Yeah, last year November till now maziwa imekuwa expired. Alikataa itumiwe na watu kwa nyumba, like kutumiwa kwa nyumba hataki juu hii maziwa ya unga anaibebanga ni kama ni anafaa kutumia peke yake. And so jana vile aliona hiyo maziwa imeharibika, mama akamwambia aje, enda utupe hii maziwa. Vile mama alimwambia enda utupe, you know what this lady did? Aliconvince huyu mama eti maziwa ya unga ni mzuri, hata iharibikangi, sijui vitu nyingi ya anajaribu kumwonyesha that maziwa ya unga juu ni unga haiwezi expire, eti you can use it anytime, unaweza itumia. Akaconvince mama, mama akamwambia sasa juu mimi sitaki, tutapeleka wapi? Eti wacha nipelekee driver huko chini. Alipelekea Mghana. Na juu mimi kimbelembele yangu hainiruhusu. I'm that kind of a person, siwezi angalia mtu aumizwe nikiwa. Hata kama nakujua, hata kama sikujui, nitakwambia ukweli. Ukitaka unichukie ama whatever, bora nimekuambia ukweli. Siwezi angalia mtu akiumizwa. Vile alirudi nikamuuliza maziwa umepeleka wapi? Akaanza akichekacheka, ai siwezi tupa, si nimepea driver huko chini. Si anaweza kunywa juu najua kesho atakujia maziwa hapa. Na ni ukweli. Huyu driver anachukuanga kila kitu, anachukua kwa nyumba juu ni mama na ni yeye amemwajiri. So huyu mama ni roho safi. Huyu mama ni mroho safi kabisa. Ni ile tu huyu Mfilipino amekaa huku miaka 8. So anamtrust sana, akimwambia kitu atakai kuignore kitu ameambiwa na huyu mwanamke, huyu mfanyika dama Mfilipino. Akapeleka maziwa kwa driver. Vile alikuja akichekacheka akaniambia, "Oh, nimempea maziwa juu kesho atakuja." Nikamuuliza kwa nini ukampea maziwa imeharibika na hii maziwa imejaa box. Huyu mama huko anafanyaga shopping like anaweza enda kwa duka afanye shopping ya kama 70,000, 80,000 ile maziwa kama ni maziwa ya mkebe anunui moja, ananunua box, dozen box kama tatu anazileta kwa nyumba. Nikamuuliza si kuna maziwa nyingi, kwa nini ungempea maziwa mzuri na ubaki na hii ingine utupe vile umeambiwa utupe na mama amesema utupe. Ai, wachana na yeye, haina shida. Nikamuuliza kwa nini wewe hujakunywa, hujaitumia? Akaanza kucheka cheka. You know what I did? Nilienda chini, niliteremka chini, niliingia lift. Juu kuna lift ni mbali. Niliingia lift, nikateremka chini, nikaenda kwa nyumba ya nikanock mlango ya huyo jamaa Mghana. Nikamwambia nipe hiyo maziwa umeletewa. Akaniuliza kwa nini, pia yako ameangalia. Nikamwambia hii maziwa imeharibika na mama amesema itupwe.
Mama amesema itupwe juu imeharibika na ukaletewa. Nikachukua hiyo maziwa nikaileta tena kwa kitchen, nikachukua maziwa mzuri kwa box nikapelekea yule mgana. Cause kitu ya kwanza mimi, for me, huyu mwanamke huyu Mfilipina ananioneshanga that racist. Unaona ile kuchukia watu weusi, for me amenipitishia hiyo stage, yeah, ya kunionyesha eti apendi watu weusi, vitu kama hizo. Na mimi obvious, mimi huwezi like mimi siingi yangu na vitu zingine, mimi nakuanga na ukali za kwangu. Ukiniletea za kwako, mimi nakuletea za kwangu, wewe uracist wako mnapotelea huko. Mimi sikiangi about my feelings za mtu. So nikaleta maziwa kitchen, nikapelekea driver maziwa mzuri, na nikamwambia usimuulize kitu na usiambie mama kama amekuletea, usimseme kwa mama juu najua angesemwa ingeleta shida kubwa kwa mboma. So like hakumwambia, but vile nileta kitchen, kamujinga kakona guts za kunipigia kelele. Nikamuuliza, wewe ukipewa chakula imeharibika utafeel aje? Mwenye alinunua hii kitu amesema enda utupe juu imeharibika, and then unachukua juu mtu ni mweusi, juu mtu ni mweusi unafikiria eti yeye akikunywa hiyo maziwa ikiwa imeharibika haitamuumiza. For me hiyo kitu iliniumiza sana, and I thank God juu mimi sitengeneze yangu chakula na mtu eti ile ako kitchen apike hivyo, no. Mimi kama si mimi nimejitengenezea chakula, mimi siwezi enda nipate hawa watu wametengeneza na nikule. Mama akipika nitakula, wasichana wake wakipika nitakula, but huyu msichana mfanyikazi akipika mimi siwezi karibia chakula unless amepika nikiwa hapo, akapakulia kila mtu nikiwa hapo nitakula, but ile eti nimekuwa kwa room nikifanya vitu zingine nipate watu washamaliza kukula eti nikule, sifanyangi hivyo cause I know how watu waki gang up hivi. In fact ni hawa ni wengine wanafanyanga Waarabu watuchukie na wakuwe na roho mbaya. So kama unafanya na Mfilipino, unafanya na Bangladesh na anyone else, jaribu kuavoid, jaribu kuchunguza mtu. Ukiona sana ako through na mwajiri wako, ukiona sana ako na ile spirit ya kuchukia, kaanga aware, usitrust huyo mtu, usimtrust. Juu vile niliona hawa watoto wanaweza kukulisha mafi because they think that sisi black people we don't matter, like we are not normal, sisi si normal human beings, eh? So if uko na wao usiwa trust, usiwa trust kwa anything na usijaribu kutrust hawa watu. Sikatai kuna wanawake wa Philippines wazuri, kuna wazuri juu kuna madamu wangu, sister wa madamu wangu last year alikuwa na Mpilipino, kalikuwa kazuri, alikuwa mzuri kabisa. Ni vile alienda, sijui simu ilipotea, akapotea, hakurudi. Huyo alikuwa mzuri, lakini huyu mwenye ako hapa sijui ni vile amekaa sana, no, ni mnyama. So guys, kuangeni careful mkiwa na watu, usikubali mzoeane, hata usikubali mzoeane, usikubali, usimzoeshe Mfilipino kumwonyesha meno, mbebe kama normal workmate. Unaonanga vile watu wanaendanga kwa ofisi, unaenda kwa ofisi unachapa kazi yako dakika mbili tatu, unatoka unaenda bila hata kuoneshana meno na mtu. Kaangeni hivyo kwa nyumba, kila mtu life yake simple, kila mtu life yake hivyo. But hii kukaribiana sana, wanakuzoea, wanakuona wewe si mtu, eh, wanaweza kupea anything. You imagine mtu kupea, mimi iliniuma, na hiyo driver ni mtu understanding. Driver ni understanding juu nilimwambia asimseme kwa mama na hakumsema. Vile nileta hiyo maziwa kitchen, kakasirika, akapiga kelele, mwisho akachukua maziwa akaenda akatupa vile aliambiwa atupe. So if you are out there, ni kuwatahadharisha tu, kama unafanya na hawa watu usiwa trust sana, watakukurisha uchafu. Unaona vile wanapikanga wanaacha hizo chakula hapo, mkuje mkule eti ama anakupakulia kwa sahani yako. Hawa watu watakukulisha uchafu. Pia nimekuwa na cases mingi, mtu akiniambia eti anafanya na Mpilipino, but kila wakati Mpilipino anamkulishanga mabaki. Mpilipino anakula chakula mzuri, yeye anamwekea mabaki. I don't know kwa nini hawa watu wako hivyo, na vile kwa kuna mashida hata kuliko Kenya, sijui kwa nini wako hivyo, but you have to be careful. Kweni tu careful juu hata tukifanya nini wanapendwa. Philippines wanapendwa na Waarabu because they are hardworking, wako hardworking sana, and because of that wanaweza kuharibia jina anytime, wanaweza kufanyia anything anytime kwa hiyo nyumba. So wewe kaanga kivyako, kaanga kivyako. Kama ni chai ile ya kutengeneza maji hapo, strong tea, jitengenezee hiyo tea wewe mwenyewe. Juu anaweza kutengenezea hata akuwekee mate. Mimi watu sijui walitoa roho mbaya wapi. Jana nilishangaa kama anaweza peana maziwa imeharibika na anasema eti iko sawa tu, haiwezi haribika, eti atakunywa, na yeye mwenyewe hawezi kunywa, na yenye iko pale mzuri hataki kupeana, na bado itaharibika itupwe.
Roho chafu sana, yaani ako roho chafu hata kuliko mwenye boma. I'm telling you guys, hii nyumba yenye niko hainanga racist, hakunanga racist hata kidogo, hakuna hawa watu hata like hawananga racist hata kidogo. But huyu mwanamke, hey, wa Pilipina hapana. I don't know kwa nini wako hivyo, sijui. So wenye mnafanya nao hata nisijui wenye mnafanyanga na hawa watu January to December mnaishingi aje? Mimi niko na huyu kwa hii nyumba, niko hapa for few days, I will be traveling soon, nirudi kwa nyumba yangu tena. Niko hapa tu nakujanga tu siku chache chache, but huyu mwanamke hapana. Hebu jikueni careful, usiwatrust sana, watu watakurisha uchafu. Niliona hata wanaweza gang up na Mwarabu waue mtu haraka sana, wakipata Mwarabu wa roho mbaya kama wao. Mpilipino akipata Myahudi wa roho mbaya, wana gang up together, wanakuua. Hiyo story inaisha. So be careful.